Kwa wenzake, ni lazima tu kwenye nafsi yake na katika jamii yake atasema Rabbi akramani, Mola wangu amenikirimu mimi. Hivi ndio anapokuwa mwanadamu, arraahu staghna, pale anapojiona kwamba tayari ametajirika, kajitosheleza kwenye mambo yake, basi haachi yeye kuwa na kiburi. Lakini na mwingine naye kwa maisha magumu mabaya, unyonge aliyokuwa nao, naye haachi kulalamika. Wa amma idha mabtalahu rabbuhu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anapomtia kwenye majaribio, riziki zake zikawa za tabu tabu, pengine siku kapata, siku hajapata, anakwenda katika hali ngumu kama hiyo ya mawazo, kula kwake na mambo yake yote kwa jumla. Yaqulu rabbi ahani, husema Mola wangu amenidhalilisha kunifanya mimi kuwa maskini, kanidharau, hivi anavyosema. Lakini sivyo ilivyo. Kalla, acheni hii tabia, mkome, msiwe na tabia kama hii. Ni Allah anasema hayo maneno. Wewe unajifaharisha una neema, na wewe unayejilaumu na kumlalamikia Mola wako, kumlaumu, kumshutumu Mola wako. Isiwe hivyo. Bal la tukrimuna alyatima, nyote tabia yenu hamna kawaida ya kuwakarimu mayatima. Mayatima wamo katika jamii yenu, wamefiliwa na baba zao, na mnaona hali ngumu wengineo, lakini hamwakarimu wao. La tukrimuna alyatima ni kosa la jinai. Wala tahaduna ala taami almiskin, wala hamuhimizi nafsi zenu na kuhimiza wengine juu ya kuwalisha maskini. Lakini badala yake kinachoonekana kwamba watakuluna turatha aklan lamma, mnapenda sana mali za urithi kuzila kwa muda wa pupa, haraka haraka. Kama hamfahamu, idha dukkatil ardu dakkan dakkan, pale ardhi itakapovurugwa kukatwa vipande vipande, kila kilichomo katika ardhi hii kikaharibika, majumba makubwa yakaanguka, milima yote ikang'olewa na vitu vingine vikapotea. Hapo ndo mtajua idha dukkatil ardu dakkan dakkan wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, kujidhihirisha Mola wako mbele ya viumbe na kuja malaika, wataletwa malaika wakiwa wako kwenye safu. Jaa rabbuka wal malaku, kudhihirika Allah subhanahu wa ta'ala haimaanishi kwamba Allah atakuja pamoja na malaika. Wajaa rabbuka, atajidhihirisha Mola wako ndani ya siku hiyo ya hukumu. Wal malaku safa safa, malaika wakiwa wanaletwa wakiwa kwenye safu. Wajia yauma idhin bi jahannam, siku hiyo italetwa jahannam. Mnasikia tu kwamba kuna jahannam lakini hamjaiona, lakini siku hiyo italetwa, hapo mtaanza kuiona. Waburrizatil jahim liman yara, jahimu itasogezwa, ataiona mwenye kustahili kuiona. Sasa hivi imefichwa, hatuioni, tunaambiwa tu kwamba kuna moto, lakini hatujauona, kauficha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id, na itadhihirishwa pepo, italetwa pepo kwa ajili ya wacha Mungu, haitakuwa mbali nao. Ya Rabbi, tujalie miongoni mwa watu wa peponi, wala usitajalie miongoni mwa watu wa motoni. Hii ni baada, ndugu zangu katika imani, ya kumalizika maisha ya dunia. Tumeshafukiwa katika ardhi, ni kuiambia ardhi Allah tabaraka wa taala kuharibu kila kilichomo, anaiondosha ardhi, anaitatua, maana anaipasua pasua na mbingu anapasua, kisha baadaye ndio vinadhihirishwa hivyo vimezungumzwa hapa. Moto utaletwa na pepo nayo italetwa. Sasa hapa ndio watu watakapojua atakayelalamika kwamba kadhalilishwa na mwenye kujifaharisha ya kwamba yeye amepewa neema. Hapa ndio watu wataanza kujua. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuchukue tahadhari sana kwa kuzingatia ya kwamba hapa duniani tulipo ni mahala tumeletwa kufanyiwa mitihani, majaribio, na anayetujaribu yuko macho, anatuona. Kwa hiyo kila mmoja afuate utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ule mpango alioweka Allah ufuate huo, tena kwa hiari, usisubiri mpaka ukalazimishwa. Ni amri, lakini fuata kabla ya kulazimishwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ujisalimike siku hiyo ya Kiyama. Kwa hiyo Allah hakuyaacha maisha yetu kuwa matupu na akatutaka kwamba sisi twende vile tunavyotaka sisi wenyewe, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu katika maisha yetu akatupapanulia, akatuwekea wazi ili tuweze kufuata na tupate kufanikiwa katika maisha yetu. Na ndio maana katika aya ya 12 katika sura Al-Isra Allah akayasema hayo maneno, waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, tumeufanya usiku na mchana ni ishara mbili.
Ishara hizi za kuweza watu kujua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo na kila alichokiahidi kutokea kwake kitatokea, na kila alichokisema katika kitabu ni cha kweli. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn, kuona usiku mchana watu ndio wako kwenye harakati zao, wamepanda watu magari na wengine mpaka siku ya leo hii hata hawaithamini, hawaipi thamani, bado watu wako kwenye magari zaidi, wanatembea wanakwenda huku na huku, na watu ndio kwanza wengine bado wako makazini mwao, hawaithamini hii siku, huu mchana ambao Allah ameuweka, kila mmoja ukamuona anakwenda kwenye harakati zake. Allah kaufanya kwa lengo hili, waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, mchana kaufanya kwamba ndio hivyo tunaona tunakwenda kwenye harakati zetu, na akaufanya usiku nao akautia kiza, ikawa ndani yake tunapata mapumziko baada ya mahangaiko marefu. Ni ishara mbili, waja'alna al-laila, tukaufanya usiku, wan-nahara, na mchana, ayatain, famahauna ayata al-layl, usiku tukafuta mwangaza wake, tukatoa ile nuru, famahauna ayata al-layl, waja'alna ayata an-nahari mubsiratan, na tukaufanya mchana kwamba ni sehemu ya watu kwenda katika harakati zao, wanakwenda huku na huku, mubsiratan litabtagu, lengo la mazumuni litabtagu fadlan min rabbikum, mupate kutafuta fadhila kutoka kwa Mola wenu, walitaalamu adada sinina walhisab, na mpate kujua idadi ya miaka, miezi na siku. Walitaalamu adada sinina walhisabi wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tukakiweka wazi. Ma farratna fil kitabi min shay, ndani ya kitabu hatujaacha kitu, kila kitu katika maisha yenu tumekipambanua. Hichi ndio ninachokusudia kukizungumza siku ya leo, akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, kila kitu tukikipambanua ili watu wapate kuishi katika huo utaratibu aliouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapate kusalimika katika maisha haya ya dunia na ya akhera yanakuja baadaye. Ndugu zangu katika imani, Allah ndo anasema hayo maneno, ma farratna fil kitabi min shay, ila kila kitu kimewekwa wazi ndani ya maisha yetu. Ndugu zangu katika imani tunayoishi, suala la kukopa na la kukopesha haliwezi kuepukika hata siku moja. Hili jambo lipo, kukopa na kukopesha. Hili ndilo nitakalolizungumzia siku ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kukopa na kukopesha ni jambo haliwezi kuepukika, vyovyote utakavyokuwa, ni lazima utakopa, ni lazima utakopesha. Lakini je, hili jambo kama haliwezi kuepukika, Allah tabaraka wa taala akatuachia tu sisi wenyewe tufanye tunapotaka? Hakutuachia wenyewe tufanye tunapotaka, ila Allah subhanahu wa taala akatuwekea utaratibu katika jambo la kukopa na kukopa, kukopa na kukopesha, ili utaratibu huo ufike mahala tuishi katika maisha haya ya dunia tukiwa hatuonyeshani vidole, hatulaumiani, hatupigani na kufanyiana mabaya mengine kwa sababu ya deni. Akatuwekea utaratibu mzuri tupate kufuata ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Dalili ya hayo, ukitembea katika aya ya 200 kama sikosei na 82 katika sura Al-Baqara, ni aya refu ndani ya sura hii, lakini naisoma kwa ufupi ili kupata kichwa hicho tunachokizungumza. Kisha baadaye inshallah wewe utakwenda kuangalia mwenyewe ukurasa au utakuwa mwenyewe tena unajua